Habari za leo na asante kwa kuchagua TBC kuwa kituo chako bora cha habari. Karibu sasa katika taarifa yetu ya habari. Rosheni habari za kitaifa, kimataifa, biashara na uchumi, bila kusahau michezo na burudani. Mimi ni Esero Mafuru nikishirikiana na mwenzangu Shinuna Said. Shinuna, karibu sana.
Asante sana.
Naam.
Na mtazamaji pia usikose kututumia ujumbe wako kupitia ukurasa wetu wa Facebook TBC Habari, nasi tutakusomea hapo baadaye.
Na tuanze taarifa yetu ya habari tukielekea huko mkoani Mbeya ambapo baadhi ya wananchi wa kijiji cha Mbako kata ya Itimba wilayani Kyela mkoani Mbeya wamelalamikia ubadhirifu wa zaidi ya shilingi milioni 57.5 ambazo zilitengwa kwa ajili ya ununuzi wa kikatuzi nguvu, yani power tiller.
Wananchi hao wamemwambia mkuu wa wilaya Kyela Claudia Kita kuwa miaka 4 iliyopita serikali ilielekeza fedha hizo katika kata hiyo ili kununua mashine ya kukoboa mpunga na kikatuzi nguvu, lakini hadi leo hakijanunuliwa. Kwa taarifa zaidi na Hosea Chio.
Jamani, habarini za leo.
Mkutano wa hadhara kati ya wakazi wa kijiji cha Mbako na mkuu wa wilaya ya Kyela Claudia Kita kwa lengo la kusikiliza kero za wananchi. Kilio kikubwa kwa wananchi hawa ni kukwama kwa mradi wa ununuzi wa kikatuzi nguvu, yani Power tiller.
Ujio wa waziri mkuu ndio kupata mwanga tupewe Power tiller. Kama Power tiller wameenda kulichukua kwa yule, wamelipeleka ofisini kwao. Sisi tunachotaka ni Power tiller. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, tunachotaka ni Power tiller. Sio kwamba tu wala mnapowakamata ni juu yenu. Sisi mkituletea Power tiller msiwakamata, mnajua nyie.
Tulipotambua kwamba kumbe Mbako ilikuwa na Power tiller na Power tiller imechukuliwa na watu wengine. Hapa ndipo tulipoanza kupaza sauti, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kwamba Power tiller yetu tunaitaka irudi hapa.
Wananchi hawa wakaenda mbali zaidi wakilalamikia idara ya kilimo ya halmashauri ya wilaya ya Kyela.
Mimi nilifikiri tutasikia kuwa wale watu wametiwa ndani ambao walihujumu moja jina la Power Mbako B ni wizi wa kutuibia jina mojawapo, pili kutuibia Power tiller.
Wakati hatua zinachukuliwa sasa, japo atupe mle mwanga kidogo kwamba kwa mgogoro huu na mchakato huu huenda baada ya siku kadhaa nitaleta majibu, kama si majibu basi utekelezaji wake.
Akizungumzia kero hiyo, mkuu wa wilaya ya Kyela Claudia Kita akawahakikishia wananchi kuwa serikali itafanya uchunguzi na kuwachukulia hatua za kiserikali watakaobainika kuhusika na ubadhirifu huu.
Serikali hii haiwezi kuwavumilia, na mimi nawahakikishieni swala hili haliishii hapa.